Sherehe ya Madaraka, na bila shaka wananchi wa eneo hili wanaonekana kwamba walikuwa na furaha kubwa sana kuja kukuona na kukupokea. Hisia zako?
Kwanza nataka niwakaribishe hapa katika makao ya rais. Kwa mara ya kwanza tumeweka residence ya rais wa Kenya hapa Wajir ili wale watakaonifuata pia watapata nafasi ya kuja hapa kushiriki na watu wa Wajir na tuondoe ile ya zamani, viongozi wa kitaifa wakifika hapa kama rais ni masaa halafu wanarudi. Leo ni siku ya kihistoria katika sio Wajir peke yake, sio Northern Kenya, lakini katika taifa letu la Kenya. Tulikubaliana ya kwamba Kenya ni moja na pande zote za taifa letu la Kenya ni ya muhimu, na kila sehemu ya Kenya iko na dhamana yake. Every part of the Republic of Kenya has its potential. Na nilikuja hapa na nimefanya haya kusahihisha historia iliyoendelea kwa miaka. Nimezungumzia kwa mfano kuhusu Sessional Paper number 10 ambayo ilikuwa ni sera ya serikali kusema sehemu zinazoitwa high potential areas zishughulikiwe na maendeleo na rasilimali za taifa la Kenya, huku sehemu zingine ambazo ziliitwa marginalized, remote kama hapa Northern Kenya ibaki nyuma. Na nimekuja hapa kusahihisha hiyo historia na vile vile kuwaeleza ndugu zetu wa Northern Kenya ama kaskazini ya Kenya kwamba wao ni wananchi wa Kenya vile wananchi wengine wote wa taifa letu ni raia wa taifa letu. Na kwa miaka 3 nimejaribu, sio kwa maneno, kwa vitendo kusahihisha historia hiyo. Kwanza, uraia wa sehemu hii ya Northern Kenya iliwekwa taswishi. The citizenship of the people of Northern Kenya was contested. Their legitimacy to identification documents provided for by the Constitution were put in question. And there was discrimination and there was application, selective application of standards. Right here in Wajir in 2025, I signed a presidential proclamation to abolish that discrimination. Today, every citizen of Kenya goes through the same process. And I said it today, we are not reckless. We are doing the right thing. And I said, justice and security go hand in hand. We have to secure our country by making sure that only Kenyans get identification documents as Kenyans. And that applies to everybody. It applies to the kids in Eldoret, in Kisumu, in Kiambu, in Mombasa, in Machakos, everywhere. What we have removed is the discrimination that different standards are applied to different citizens on the basis of their ethnicity and on the basis of the region they come from. So I am very proud that today was a turning point. Apart from removing, wacha niongee Kiswahili, mbali na kuondoa ile changamoto ilikuwa kwa wananchi wa sehemu hii ya Northern Kenya kupata vitambulisho, vile vile tumeweka mpango kamili kuhakikisha kwamba maendeleo vile vile ya barabara, ya stima, ya maji, ya housing, ya markets, ya hostels na pia ya ufugaji imefikia Northern Kenya kama vile inavyofikia wananchi wote wa taifa letu la Kenya. Wakati nilikuja hapa na nikazungumzia ile barabara kubwa ya kilomita 750, watu wengi waliona tu ni mzaha, ni yale tu mambo ya kawaida ya siasa, kwa sababu watu wengi hawana imani ya kwamba inawezekana. Na hiyo ndio changamoto kubwa tulio nayo, ya kwamba watu wanataka mambo yafanyike instant, lakini kujenga taifa ni hatua kwa hatua. Leo mimi nafurahi hiyo barabara inaendelea katika sehemu nyingi. Kuna sehemu mbili ambayo ilikuwa katika program ingine inaitwa Annuity, kutoka Modogashe, Habaswein mpaka Samatar na kutoka Rhamu mpaka Mandera. Hizo sehemu mbili sasa nimebadilisha, tumepata marafiki wakiwemo watu wa World Bank, na sasa hizo sehemu mbili pia nimetoa kutoka annuity nimeweka katika program hii, na sasa tutaendelea na ujenzi. Vile vile nimekuwa hapa kwa mambo ya stima. Tumeonelea sehemu hii kwa sababu ya umbali kutoka the main grid, tukasema njia ya rahisi ya kutatua matatizo ya stima sehemu hii ni kuwa na mini grids, na tumeweka pesa karibu bilioni 8 katika counties hizi tatu kuhakikisha kwamba tunashughulikia mambo ya stima. Na leo basi tumekuja hapa kuwa na maadhimisho ya kwanza ya Madaraka Day kwa miaka 63 ikifanyika katika sehemu hii ya Northern Kenya ambayo iliitwa Closed District, ikaitwa Northern Frontier, ikaitwa majina mengine mengi, lakini leo hapa Wajir, Kenya mzima wamekuwa hapa na sherehe ya Madaraka imefanyika Wajir kwa stadium ambayo tumejenga kuthibitisha ya kwamba pande zote za taifa letu la Kenya ni sawa. And I am very, very, mimi nimefurahi sana. It was very emotional. I didn't know that it was going to be this emotional for me. I can understand that it is emotional for the people of Northern Kenya. But that emotion is not just about the people of Northern Kenya. It's about the people of Kenya. That we are one people, we are one nation, and we have one common destiny.